Hivyo basi, naendelea kuwasihi viongozi wa taasisi za dini nchini kuendelea kuiunga mkono serikali katika utoaji wa huduma za jamii, hususani katika kipindi hiki ambacho serikali imewekeza sana katika miundombinu bora ya afya, pia elimu, na wote mnajua jitihada za utoaji maji kwa jamii pamoja na ongezeko la watumishi katika maeneo ya kutolea huduma hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali inatambua sana na kuthamini mchango mkubwa wa Jumuiya ya Istiqaama na jumuiya nyingine mbalimbali za dini ambazo zimejikita katika kutoa mafunzo ya kiroho yanayoifanya jamii yetu kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu na hivyo kuwawezesha wananchi wetu kuishi kwa amani. Hata hivyo, nyote mtakubaliana nami kwamba katika kipindi hiki tulichopo, mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa rika zote umeshika hatamu. Sote tumekuwa mashuhuda wa kuongezeka kwa baadhi ya vitendo viovu kama vile wazazi kuuawa na watoto wao, ulawiti, wanawake kuuawa na waume zao, ubakaji, vijana kutowaheshimu watu wazima, uvaaji wa mavazi yasiyo na staha hususani kwa wasichana na wavulana, lakini pia matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa msingi huo, nitumie nafasi hii kuwaomba sana viongozi wa Jumuiya ya Istiqaama pamoja na jumuiya zote za dini nchini kuongeza jitihada katika kutoa mafunzo ya dini ili kuijengea jamii yetu hofu ya Mwenyezi Mungu dhidi ya maovu na hivyo kupunguza au kuondoa kabisa mmomonyoko wa maadili tunaoshuhudia sasa hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya huko hapa, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa taasisi yetu, lakini pia Mheshimiwa Balozi wa Omani ya nchini hapa nchini Tanzania. Mwenyezi Mungu mtukufu anatukumbusha katika Qur'an tukufu sura ya 33 aya ya 21 kwamba hakika ninyi mnacho kiigizo chema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Aidha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kwamba kila mmoja katika sisi ni mchunga wa dhamana aliyopewa na Allah. Hivyo basi, hapana shaka kwamba ipo siku tutakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu na tutawajibika kwa vitendo vyetu. Kwa lugha nyingine, tukiwa viongozi wa dini, viongozi wa umma, tunao wajibu mahususi kabisa kuilea jamii yetu kwa kutoa mafundisho sahihi na endelevu ya dini ili kuiwezesha kutambua na kufuata yote yaliyomo mema kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu na kuacha kabisa yote mabaya yanayomchukiza Mwenyezi Mungu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.